Kweli ni jambo ambalo pengine lilionekana kama kitendawili, lakini leo wilaya Kwimba tunalo gari ambalo limetokana na michango ya walimu. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, ili tuweze kutumikia walimu lazima sisi kwanza tuwe kitu kimoja. Hivyo kazi ya kwanza niliyoifanya mimi kama mwenyekiti wenu ni kwamba nilijaribu kukusanya kamati yetu ya utendaji kwa kitu kimoja, ili maamuzi tunayokuwa tunayafanya tufanye maamuzi sahihi. Gari hii ilitakiwa ije nadhani miaka 2 iliyopita, kwa sababu kwa makubaliano tuliokuwa nayo sisi na wawakilishi ninyi kwa niaba ya walimu kwamba michango yetu ikatwe kwa muda fulani, lakini hali hiyo haikuweza kufikiwa. Nadhani kila mmoja ni shahidi, mnajua kwamba tulipata shida moja ya maporomoko ambayo yalitokea kuelekea upande wa pili. Hivyo kile kiasi ambacho tulitarajia kukikusanya kwa muda mwafaka kilishindikana. Niwashukuru, mmekuwa wavumilivu sana, pamoja na kwamba ni muda mrefu, mvumilivu hula mbivu. Leo hii Kwimba tuna gari aina ya Costa ambayo inakuja sasa, kama sio kumaliza basi kupunguza shida za walimu.
Gari hii tumenunua kwa jumla ya shilingi za Tanzania milioni 91. Na kazi ya hii gari kimsingi ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama. Kutoa huduma wa chama, wanachama wetu walikuwa wakipata misiba, mwajiri anatoa Land Cruiser inabeba wafiwa, kwa maana labda mjane au mgane na ndugu kidogo, halafu wengine walimu wanabaki. Lakini vile vile walimu wanaoa, wanaoza, wanaolewa, kuna matukio mengine mengine ya kiserikali, kuna mengine kama ya chama, ya shughuli zetu za chama. Kwa hiyo gari walimu wamejichanga kwa fedha zao zinazorudi kwenye vituo vyao ili ziweze kupatikana gari hili ili liweze kuwahudumia. Na natarajia ikiwa kweli tutasimamia inavyotakiwa litakuwa ni msaada mkubwa sana kwa walimu wetu wa wilaya.
Walimu Kwimba mnafanya kazi kubwa sana sana, kwa sababu mimi nilipofika hapa nimepewa historia huko nyuma, matokeo kuanzia ya shule za msingi, sekondari, namna yalivyokuwa. Yaani Kwimba ilikuwa ndio mahali ambapo kila kitu kibaya ndani ya mkoa wa Mwanza, Kwimba. Kila takataka Kwimba. Ukasema haiwezekani, na waliofanikisha kusema kwamba haiwezekani ni nyinyi, nipigieni makofi. Leo hii ukitaja Kwimba kwenye matokeo shule za msingi, sekondari, sekondari zote, O level na A level, Kwimba mnafanya vizuri sana. Tuna zero 10 na ngapi mwaka huu?
21.
21 wilaya nzima. It is not a joke. It is not a joke. Zero 21 haina maana kwamba Kwimba watoto wanaochaguliwa wote wana akili. Walimu wamewatengeneza kwa gharama kubwa. Mimi nitumie nafasi hii kwa kweli nirudie tena kumwambia mkurugenzi leo, na leo nitamwambia mara ya mwisho kwamba walimu hawa wanahitaji motisha. Anaziba masikio lakini namwambia mwezi wa 3 walimu hawa wanahitaji motisha. Ndio tumeshatengeneza utaratibu Mtu anayefanya vizuri unampa reward.
kabisa.